Game.
Bambam kabisa mtazamaji na msikilizaji wa Radio 47 90 Plus, kipindi hewani ambapo kila siku ya Jumatatu tunakuja kitaa kuweza kutangamana na mashabiki, kutupatia kauli zao na kujua mambo yanakaa vipi katika soka la hapa nchini Kenya. Kumbuka kwamba mashemeji dabi le debi la 98 liligaragazwa uchanjani Nyayo, Mwanachingwe akamung'ata mwana Gor-Mahia. Kogalo mdomo mwingi, lakini baadaye anapoteza mechi yake ya pili kwa mpigo ligi kuu ya kandanda Kenya. Kama kawaida, Herriano's Corner niko na mashabiki na pia najitangamana na mashabiki kunipatia kauli zao, na niko na msemaji wa mwana AFC Leopard Mandande. Dante, vipi?
Niko fiti.
Wewe ni msemaji wa
Kwanza aje tuonyeshe wa mtazamaji mdhamini anaitwa Steam Energy.
Steam Energy.
Saa hapo mashemeji dabi, mi sikuwa na support FC Leopard. Liko hiyo upande ingine.
Gor.
Saa FC Leopard wako na mdomo mingi na bado Gor iko juu yao. Polisi wako na point 20, Gor wako na 19. FC Leopard iko na 17 points. Kwa hivyo sasa ni kidomodomo mingi, na ukiangalia hizo 99 matches zimechezwa, 98, Gor bado wanawika.
98. Ndio.
Wanawika sana juu.
Sasa ndio wamesema shemeji alikuwa amemzoea.
Shemeji ndio amezoewa na bado hii ni bahati tu kuangukia kamoja, so ni kuangukia juu saa ukiangalia mtu mwingine ako na miaka 30 hajachukua kikombe.
Uko unasema aliangukia?
Ni season moja tu Gor-Mahia hajachukua hii ya FC Leopard. Yeye ya polisi alichukua.
Polisi alichukua.
So kwa hivyo sasa bado ligi bado mbichi na Gor-Mahia ameacha tu na pointi moja na polisi. Polisi bado ndo wanaongoza.
Asante.
Kwa hivyo saa FC Leopard na iko na tuoli hapa wa FC Leopard iko na kidomo mingi, hebu ongea sema sikize.
Unajua kauli kama hizi za Dande, kwanza kwa majina ni Atwoli mwenyewe out of Ikolomani, Kajmega. Hiyo kauli ya Dande kupiga mtu hata akiwa number 1 bora uchukue point 3. Kitu ya maana ni point. Man City, Arsenal ilikuwa inamshindia point ngapi? Lakini sasa ni good English, si ni 2. Hata hiyo Gor-Mahia yenye mnasema ati point sijui nyuma sijui na timu zingine watafikiwa tu. Shida
Wajaribu kupunguza hiyo gap ya miaka 30 at least, hii miaka ni mingi.
Arsenal ni kama nguruwe. So binadamu si watu wa kusahau, wakumbuke last season, si ndio? Vile walikuwa wanafanya, walikuwa juu ya muti hivi kama mendi medania nini nguo. Sasa wamefika mahali wameangushwa na mnyama. Kwa hivyo sasa sasa ni wameanguka tena, wameangushwa.
hawajaangushwa bado, ndio wanaanguka. Point ni good English.
Arsenal, mimi naona matokeo ya Arsenal kama inawashtua na ni kitu imekuwa miaka ikipita. Ni kitu tumezoea, naona yeah. Sasa angalia kinywaji, Mikel Arteta, angalia kinywaji.
Timu yenye inatushtua saa hii.
Suku unaambia umpelekee.
Angalia, hebu zoom zoom zoom. Angalia kinywaji.
Apelekee.
Hii kinywaji tunaomba ipeperushwe mpaka London. At least sasa na tuona kama inaweza, tulikuwa hata sisi karibu sasa Manchester United ikawa karibu Chelsea, karibu Man City tume give up.
Wapige power.
Lakini sasa tukakuja tulikuwa tumesahau ile Arsenal ile ya kitambo.
Tume give up. Tukashikana mkono.
Sasa tulikuwa tumeona hii ni Arsenal mpya. Lakini ni ile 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 tu, haibadiliki.